E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Zari, the Boss Lady, mrembo kutokea South Africa. Ameweza bwana kuposti hapa video akiwa nyumbani anauliza mashabiki zake kwamba je, waga anakosea kwa hii tabia yake ambayo anayo. Anadai kwamba akiwa na rafiki yake, yule rafiki yake na yeye akawa na marafiki zake wengine, wale marafiki zake wengine sio rafiki zake Zari. Ana rafiki yake au akiwa na rafiki yake ambaye yule rafiki yake na marafiki wengine, wale marafiki wa rafiki yake sio marafiki zake Zari. Sasa Zari anasema unakuta sometime watu labda Zari Boss Lady ameenda kwenye nyumba ya rafiki yake akakuta kuna marafiki zake mle, marafiki zake yule rafiki yake. Wakafika pale wakafanya kila ambacho Zari Boss Lady kimempeleka, kama ni sherehe, kama ni nini. Sasa unakuta kuna watu ambao kisa tu wamekutana na Zari kwenye nyumba ya rafiki yake na wale ni marafiki wa rafiki yake Zari, so wanajihisi kwamba wao pia wameshakuwa marafiki zake Zari kwa sababu Zari ni rafiki wa rafiki yao, kitu ambacho Zari anasema no. Na anasema sometimes waga wanakutana na hao watu unakuta labda wanasema unakuta hata Zari Boss Lady anakuwa busy, hata kuwasalimia hawasalimii kwa sababu ni hawajui. Sasa unakuta wanachukia, wanaenda kwa marafiki zao, wanaenda kwa rafiki yake Zari kwa sababu ni rafiki yao pia, wanamwambia kwamba bwana, huyu rafiki yako anajiona, Zari the Boss Lady anajiona, hatusalimii na nini. Sasa Zari anasema mimi sio rafiki yenu, hatu connect kwa namna yoyote ile. Nyie ni marafiki wa rafiki zangu, haimaanishi kwamba nyie ni marafiki zangu. Sasa Zari Boss Lady anasema je, waga anafanya vibaya? Kwa sababu kuna watu ambao wanamuona ni mtu rude, wanamuona yuko harsh, wanamuona kama anajiona, anajikuta, kwa sababu tu anakuwa hawachangamkii wale watu ambao ni marafiki wa marafiki zao, ni marafiki wa rafiki zao. Je, Zari Boss Lady anauliza waga anafanya makosa? Hicho kitu waga hakitakiwi. Lakini pia anasema sometimes unakuta mtu anaanza mpaka kukukumbusha, unanikumbuka mimi, mimi ni rafiki wa mtu fulani ambaye ni rafiki yake Zari. Zari anasema hauna haja ya kunikumbusha yani, kwa sababu mimi mtu mpaka kumkumbuka maana yake kuna impact yoyote ambayo kashaifanya kwenye maisha yangu. Sasa kama hakuna chochote ambacho umekifanya, ambacho tumekifanya labda mimi na wewe, hakuna haja ya kunikumbusha kwamba wewe unanikumbuka sijui nini. Sasa Zari Boss Lady anauliza shabiki zake kwamba je, waga anafanya makosa? Hebu niambie hata wewe pia kwenye comment section kwamba je, Zari Boss Lady waga anafanya makosa? Sasa nadhani tumsikilize hapo.
Agambye mutayagala baavu. I'm friends with mwe. Nabadde ngambye ngenda kukomawo wano tunyumyeko ku mboozi z'emikwano zino. Guys, let's make it clear, okay? If I'm friends with you and you have your other friends and I happen to bump into them, you guys are friends, okay? And then I am friends with you. Your friends are not my friends. I'm just meeting them because they are your friends, but it doesn't mean they are my friends. Am I making sense, or am I the only one who finds it weird that sometimes you're going to meet your friend's friends and all of a sudden they feel like, oh, we all friends? I mean, I've met people that I've clicked with and I'm like, oh, this person is actually nice, and I meet them through other friends of mine. And then I've met people that I actually don't want to connect with. They're friends of my friend, but I don't want to connect with these people. And I'm always like, I hear you, you're my friend's friend, but you're not my friend. Like, seriously, what's your take on this? What's your take? Please comment, because I really want to know. Am I weird or oba saagala just kwemanyiiza oba saagala kamanyiiro? Like, oli mukwano gwa mukwano gwange, naye toli mukwano gwange. Nyinza okukyala wa mukwano gwange ne nkusangayo ne mbabuuzaako kimala.
Naye kali akamanyiro waliwo ate basukkawo. I've even met some of them, like, and then they're looking at me weird, maybe in a salon or in some place, and they're looking at you weird. Ngalinga mpa look at you like, tonzijukira oba ki? Like, no. You have met you at my friend's house. You're friends with my friend. You're not my friend. So if you bump into me, like, mind your business. We're not friends. Oh, I don't know. Like, please tell me if I'm making sense. Your friends are your friends, not my friends. Please help me understand this thing. You can actually meet this person one more time, like I said, and then I'm going to act like I actually don't know you. That's just me. Because like, but I'm just going to go on about my business. And I've come off as if they go back now to our friend and say, oh, Zari is so rude. Like, I met her, she couldn't even say hi to me, or she gave me an attitude, or like, sikumanyi, nina gye nakusanga wa mukwano wange ninkubuuza, naye sikumanyi, so byakomaawo. And I'm this kind of a person. People are always asking me, oh, do you remember me? Oh, I met you here. No, no, I don't. And let me tell you something. I remember people who have actually made an impact. An impact. If there's no impact, like the first time that I met you and there's no impact, like I'm going to remember you. Oh, I remember you, like chino na chino na chiri. If there wasn't an impact, believe me, I'm not really rude. I'm not acting all that. Wallahi billahi, I just don't remember you because you really didn't make that impact on me to even remember who you are. Please make it understand. Make me understand. Am I too much or am I just living by the rules? Please comment.